Jina langu Baraka Stewart, mjukuu wa Mzee Mpoma, niko na Salumu Yanga kikubwa kwenye michezo kuchakata yale yote yaliyojiri kwenye michezo. Mambo vipi Salum?
Kwangu mimi fresh kabisa, 100 chini ya 100 plus. Ikiwezekana weka jelo juu kuonyesha kwamba hali ni shwari, hakuna shari mjini, tuko vizuri zaidi.
Bwana, mchezo wa watani zenu umeuangalia jana?
Tumeangalia, tumeona jinsi ambavyo TFF au waamuzi wanavyozidi kutekeleza maelekezo. Kwa hiyo mambo yamekuwa mazuri.
Kivipi, maelekezo gani tena?
Unajua mwandishi Nombo, jana Simba hakustahili kushinda.
Kivipi sasa hakustahili?
Sikiliza vizuri.
Nakusikiliza.
Simba hakustahili kushinda, ila alitakiwa ashinde.
Hakustahili kushinda, alistahili kushinda.
ila Alistahili kushinda,
ila hakutakiwa kushinda.
Naam. Umeelewa? Maana yake nini? Katika hali ya mchezo wa kawaida Simba sio kupata matokeo yale
kabisa Kivipi sasa unaona wamebebwa ama la?
kabisa. Tumeendelea kuona makosa ya kibinadamu juu ya waamuzi yakiendelea. Unaona penalti za hishari kabisa, penalti za timu pinzani dhidi ya Simba zinapingwa, lakini wao wanakwenda kupata matokeo. Hebu niambie, kama ingekuwa mwamuzi hana maelekezo kutoka bodi ya ligi au sehemu husika hii Simba pale matokeo, ile penalti ya Gwede sawa, ilikuwa inamwachaje Simba? Angepona vipi Simba jana?
Lakini Gwede ile ilikuwa hata mtafaruko, labda ungeniambia ya Khalid Aucho kidogo ingenitia mashaka.
Nasema hivi tena kidogo ya Aucho ndio kidogo na angalau ukaisemea lakini ya Gwede ndio sahihi kwa sababu ya Gwede tayari ishaanza mpira tayari kule, umeelewa?
Ya Gwede hakuguswa,
Yule anakwenda anafanya makosa Kagoma, sawa bwana. Kwa hiyo mimi nilikuwa naona kabisa waamuzi wameendelea kwenda kuishi na maelekezo kwa bodi ya ligi, na hii ni ombi kwangu ama maelekezo kwangu. Laiti ningependa ningeona siku moja wale chama cha waamuzi wapewe meno,
Wapewe?
Wapewe meno.
Kivipi sasa?
Wapewe meno kivipi? Tunaposema waamuzi wanakuja chini kwa bodi ya ligi, sawa, wanapewa kazi na bodi ya ligi. Hiki chama cha mpira bado kinatoa mtu wake kwenda kuchezesha mpira, kiwahukumu wao waamuzi wao pia wanapoharibu, sababu wao ndio wanaharibiwa CV yao. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ningependa sema hizi hukumu za waamuzi zitokane na chama cha waamuzi, kwamba kama mtu kashindwa kufanya maamuzi afutwe au aondolewe kwenye chama kabisa, hafai. Kwa bodi ya ligi itakuwa ni makosa kubwa, sababu bodi itampa adhabu, kwenye chama bado yupo, ataendelea kufanya madudu mengine. Kwa hiyo waamuzi hao ambao wanakwenda kwa maelekezo, tumeona mechi zilizopita hapa, tumeona Yanga na Mbeya City kule, tumeona masaa 72 dakika 2 tu ashatoa maelekezo tayari mpaka afungiwe. Sawa, imepita. Mechi tarehe 1 Machi 1 tumeona hapa maamuzi sifuri tu huku hivi, je, wakaenda mbali zaidi wakasema ile goli halali. Yeye na maamuzi wana wenyewe. Umeelewa? Kwamba wamekaa sio makosa ya sio makosa ya kibinadamu. Umeelewa? Haya makosa ya kibinadamu ni kwa mechi zipi? Au ni kwa watu gani yanafanyika? Kwa nini makosa ya kibinadamu hayafanyiki dhidi ya Simba na klabu na timu nyingine? Yaani kwa mfano Singida makosa yale wanafanya maamuzi kwenye mechi, kwenye safari ya Singida kwa matokeo dhidi ya Simba. Lakini makosa hayo yanafanyika kutokana na huku kwenda huku. Ukitaka kufungwa hapana, ukitaka kushinda twende. Kaka, dharau hizo.
Lakini kwa upande wa pili ndio wanasema nyinyi mnabebwa zaidi na marefari na bodi pia. Ndio maana maamuzi mengi mnatoa nyewe wenyewe.
Wanajinanga tu. Waongo kabisa, sio kweli. Kwa sababu wanabeba asilimia kubwa ni Simba. Mashindano yote haya. Nenda angalia mechi ya Simba na Dodoma. Sawa? Kaangalia matokeo yatokea kule. Kamati za 72 haijakaa wala matokeo yake imekaa ilichokaa ilichoamua baada ya abifaini. Umeelewa? Yaani kama kapoteza muda. Wewe dunia gani ushaona shirikisho ya eti kapoteza mtu muda afungiwe. Kwa hiyo tayari ilimfaa kwa sababu aliona yule bana ndio aliwazuia Simba kwa matokeo, tumkomeshe huyu. Na huko kati ya Simba. Kwa hiyo Simba anazuia Simba. Akapigwa bani kule. Umeona? Akaja mechi ya Yanga Afrika. Kadi zilikuwa dhahiri za ngapi zikitoka. Kwa waamuzi. Kwa hiyo hata Simba akifungwa tena itakuwa aibu nyingine tena, na ndio maana akaona baada ya goli offside ile pale ambapo mwamuzi ambaye tumemwamini na kumpa sheria zote za uwanjani amesema sio goli. Wewe unatoka nje unasema goli halali. Umeelewa? Maana yake unachonganisha. Wewe unakaza kuchonganisha kwa mwamuzi Na timu pinzani au timu ambayo imedhulumiwa wao maadui wao wanajitoa, umeelewa? Ni lazima kama tunaamua kuwapa la waamuzi, basi wote tuwe sehemu ya waamuzi, lakini sio mtu mwingine anakuja kwenye mamlaka anasema fulani bwana, ili kwa kitu halali, ushakosea, umeelewa? Kwa hiyo mimi naona kwangu, naona waamuzi wamefuata maelekezo ili kwamba Simba matokeo. Yeah.
Tukija sasa kwenye picha uwanja, unaona je, na Singida Black Star walikuwa bora zaidi ama Simba ndio walikuwa bora zaidi hadi kuibuka na ushindi ule?
Ukiangalia statistics za mchezo mzima wa jana, ukiangalia kipindi cha kwanza chote, sawa, Simba alikuwa anacheza lakini afiki eneo la mwisho la Singida, lakini Singida anafika eneo la mwisho la nani? La Simba. Na ndio maana ile Aucho pale ilikuwa penalty kwa sababu anafika eneo la Simba. Umeelewa? Sema kwa wanazuia. Kwa hiyo ukiona ni 50-50. Na ndio mchezo ama tuseme kwa timu ambazo zimecheza jana ndio level yao. Iko kama kutana vile. Na ndio maana timu zikicheza na Simba, zikicheza na Yanga, inaonekana Yanga kama vile ananunua hawa, wanazungumza. Kumbe Yanga, uwezo wa Yanga ni mkubwa mno. Lakini wakutana hiyo utaona jinsi ambavyo wanacheza level zao. Ndio maana matokeo na 2-1, umeona? Aibu kwa timu kubwa kama Simba. Kwa hiyo mimi kwa binafsi naona niliona mchezo ulikuwa mchezo mzuri wa kawaida ambao umetoshana nguvu kutokana na uwezo wao timu hizi zilivyo.
Kwa hiyo Simba alistahili ubingwa ama Namungo Ama Singida Black Stars ndio alistahili.
Nimesema hivi. Nombo. Mechi ya jana Singida angekuwa mshindi wala haina kipengele wala kupepesa macho. Ala kosa kosa basi wangepata hiyo sare. Umeelewa vizuri? Amekuwa sare ya tatu mfululizo kwa Simba au sare nyingine. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo matokeo ya jana Simba hakustahili kushinda, ila ametakiwa kushinda. Waliotaka ni hao waliopanga mipango na Simba ameshinda, lakini reality Simba jana alikuwa amepoteza mchezo wala hakuwa na haki kuondoka na pointi 3.
Tuje sasa kwenye mchezo ambao unafuata siku za jioni, nafikiri Young Africans pamoja na Tabora na Prisons, kumlazi msikilizaji, na Prisons utakuwa uchezeka pale Dodoma. Mara hii Young Africans wamekimbia dimba la Mbeya wamehamia kule Dodoma. Unaona mchezo unaenda kuwa mgumu kiasi gani hapo baadaye?
Kwanza mimi ni shangae sana kitu kimoja kwamba unaondoka uwanja wa Mbeya, huu uwanja wa Dodoma una usalama gani?
Hapo sijakuelewa vizuri.
Safi kabisa. Uwanja wa Mbeya tumesema ni mbovu, pichi mbovu. Umeona uwanja wa Dodoma wa Jamhuri, mechi ya Azam na nani uliiona?
Lakini Niliiona.
Uwanja unakupa nafasi ya kucheza mpira ule. Kwa hiyo umekimbia nini alafu unakataa nini?
Lakini malalamiko ya wengi wanasema mbona Azam kachezea pale, kwa nini Young Africans asicheze pale?
Sisi hatuchagui uwanja kama Yanga Afrika. Sisi ndio tunachukua juu ya mti. Sisi tutacheza tu, hakuna shaka. Juu ya mti sisi tutacheza. Tunachosema hawa bodi ya ligi waliposema uwanja ule wa Mbeya mbovu, je, huu wa Dodoma wamejiridhishaje una ubora? Kwa hiyo tukapeleka Meja Isamuhyo au KMC au Azam, vipo viwanja ambavyo vina deserve kucheza, au wangepeleka hata Singida kule wapi ya nini, si wapi Singida kule uwanja wa Airtel, uwanja mzuri upo, lakini naona bado wameenda kupeleka uwanja wa Dodoma kwa mechi iwe ngumu kwa timu zote mbili, kwa sababu uwanja unachangia sana kwa asilimia kadhaa mechi kuwa nzuri ama kuwa mbaya. Kwa hiyo mimi binafsi naona kwa mechi mchezo mgumu, mchezo ambao utachagizwa na changamoto hizi za uwanja, umeelewa? Lakini na imani kabisa hata kama wamehama uwanja wale Prison wanakuja kwenye kifo, kwa sababu sioni Prison yenye upambanaji wa kutosha kutokana na nafasi aliyomo, umeona alipo katika ligi na ukilinganisha na Yanga Afrika.
Lakini mara zote mnapokutana na Tanzania Prisons mchezo unakuwa mgumu namna yake. Na kwa kikosi chako cha Young Africans unavyoona kinaweza kwenda kupapatua kuchukua alama tatu. Mtani jana amejisogelea kukamata shati, anataka kuvute shati akuweke nyuma.
Mtani anajitafuta, hatupati.
Lakini
Lakini nikwambie kitu kimoja, sisi hatuna shida na timu za Mbeya, sisi tuna shida na Mbeya yenyewe. Si umeelewa vizuri?
Huna shida na timu za Mbeya.
Timu za Mbeya ndio maana zikija huku zinakufa nyingi. Lakini pale Mbeya huwa kuna nini? Kama wana Mbeya wanafanyaga nini?
Wanafanyaga nini?
Hiyo ndio swali kubwa sana hilo.
Swali lako kubwa Mbeya.
Hawa wana Mbeya huwa wanafanyaga nini tena kwa ngumu? Sasa kwa sababu wamekuja Dodoma, ambako sio kwa wana Mbeya, sababu ni kwa wana Dodoma, sio? Waweza kudidimia.
Tunaamini kabisa wamekuja kwenda pointi tatu kwa nafasi nyepesi, hawana shida, tunawapiga kama wamesimama, Hakuna shida.
Mnawapiga.
Pointi tatu ziko pale pale, kuendelea kumwacha mtani mbali zaidi.
Sasa Labda angekuja nafasi kocha sasa kati ya Dube pamoja na Depu pale kwenye mstari wa mbele, nani zaidi ni bora kuliko mwenzake?
Leo tuanza na Dube.
Dube.
Leo tuanza na Dube.
Hizi Young Africans matumaini ya Dube anakuja.
Tunaanza na Dube kwa sababu Dube ana kazi mbili anafanya. Dube anakaba, Dube anashambulia, Dube ana uwezo wa kutengeneza pasi za mwisho. Umeelewa? Kwa hiyo ni mtu ambaye anakuofa vitu vingi katika game. So mimi binafsi ningeenda na Dube na ninaamini siku ya leo mwalimu anakwenda kufanya rotation nyingine.